In Capital News tonight, floods continue to wreak havoc in Kibiti District, Coast Region. CRDB Bank and Tanzania Breweries Limited (TBL) partner to empower barley farmers in Tanzania. And in sports news, TPDF Lugalo hockey team says it's ready for the special hockey competition this Saturday at JMK Youth Grounds. Good evening. This is Capital News at 9:30. My name is Khadija Zimbwe. First, the national news. Now, Muslims in the country will on Wednesday celebrate Eid al-Fitr, which marks the end of the holy month of Ramadan. This was confirmed by the Mufti of Tanzania, Sheikh Abu Bakr Zuberi, today following the sighting of the moon.
Na kwa mujibu wa taarifa kutoka ofisi ya Mufti Zanzibar imetujulisha kwamba mwezi umethibiti na wao wameuthibitisha na Mufti ameuthibitisha. Hivyo basi mimi kama Mufti wa Tanzania na uthibitisha mwezi huo na naithibitisha taarifa hiyo ya kuandama mwezi wa mfunguo mosi Shawwal, na kwamba kesho tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2024 itakuwa ni Eidul Fitr. Niwatakie Idi njema wa kullu amin wa antum bi khair.
Well, Eid Mubarak to all the Muslims out there. Now, moving on, residents from 5 wards of Maporoni, Kiongoroni, Mbuchi, Sala and Mtunda A in Kibiti District, Coast Region have been engulfed by floods from Rufiji River that have also destroyed crops on farmland. Authorities in the region have directed the flood victims to follow directives on how to save their lives.
Yangu iko pale pale ya kwenda sehemu za juu zaidi. Kama ukiona maji kama maji yameona yamezidi, mwende sehemu za juu zaidi. Kingine cha afya cha nani zahanati yetu bado inafanya kazi pale pale Muyuyu, mkimbilie pale mara moja. Cha tatu, wewe sasa nani Bongo, utoe simu yako kwa huyu nani katibu tarafa, tutakuwa tunaulizia maendeleo ya wakazi wa hapa kupitia kwako wewe, kama mnaendeleaje pale, maji yakoje leo.
Kwa niaba ya Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu na baraza kwa ujumla, tunawapa pole kwa yote ambayo mnayapata. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili pia ya kubaini madhara ni ya kiwango gani ili kuweza kushauri vizuri serikali kwa ujumla.
Changamoto iliyopo ni ya usafiri kwa namna ya kupata chakula, namna ya kwenda kusaga na kurudi. Changamoto ndio iliyopo katika mazingira haya.
Minister of Defense and National Service, Dr. Stergomena Tax, has stated that 3 Tanzanian soldiers have been killed and 3 others were injured in an attack while on duty with the Southern African Development Community SADC peacekeeping mission in the Democratic Republic of Congo.
Mashujaa wetu hawa watapumzishwa kwa heshima zote kwa kuzingatia taratibu za kijeshi. Amani nchini Tanzania, amani katika mipaka yetu, amani katika mipaka ya nchi majirani, lakini pia duniani kwa ujumla ni muhimu sana kwa mustakabali wa nchi yetu. Wanajeshi wetu wanafanya kazi kubwa sana kulinda amani, kwa hiyo tuwaendelee kuwatia moyo ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa moyo, kwa uzalendo na kwa kujituma kama inavyostahili.
May their souls rest in peace. Amen. Moving on, more than 1,000 hectares of crops at Mamire Ward in Babati District, Manyara region, have been destroyed by elephants. Farmers in the ward have urged the government to intervene and address the situation that has incurred them heavy losses.
Wana uharibifu ya hatari, hakuna kitu anachobakiza. Mahindi, ngwara hii sasa hivi tunayepanda anarundika yote. Usiseme tikiti, usiseme maboga, Usiseme nini. Sasa tutafanyaje? Mihogo lazima akanyage ardhi hivi, viazi lazima atifue na mguu lile litairi lake ale.
Lakini uharibifu ni mkubwa. Ila kwa sasa eneo hili la kijiji cha Mwikanzi kina mashamba ya ekari 4,000. Nadhani zaidi ya ekari 1,000 zimeshaharibiwa kwa sasa kwa msimu mazao haya ya msimu wa kwanza. Uharibifu kwa mwaka huu ni zaidi ya miaka yote, makundi yamekuwa mengi. Na wanyama miaka ya nyuma wanaanza uharibifu mwezi wa 5, 6, 7 na kuendelea.
Zoezi hili linafanyika kwa kuwashirikisha watendaji na wenye viti pamoja na baadhi ya VGS ambao wako vijiji husika. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa mkakati tuliojiwekea ni kuhakikisha kwamba kadri tunapopata resource, kwa maana ya vitendea kazi, tutazidi kupunguza kero ya wanyama waharibifu na wakali.
The government of Tanzania has signed a 96.47 billion shillings agreement with the French Development Agency AFD for the Kakono hydropower project at Kagera River that aims to increase power production into the national grid and reduce power rationing in the country.
Ujenzi wa mtambo wa kufua umeme wa nguvu za maji wa Kakono utakuwa mbadala wa mitambo ya kufua umeme kwa kutumia mafuta ambayo hutumika kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa umeme kwenye grid ya taifa ili kupunguza mgao.
Is willing and able to continue supporting the government of Tanzania in its effort to develop the energy sector at all levels for public investment, but also to improve public policies, to improve investment planning and facilitate private sector involvement.
Sisi Wizara ya Nishati ndio watekelezaji wa huu mradi kupitia TANESCO na kazi zinaendelea, na kwa sasa hivi tupo katika maandalizi ya kufanya mobilization, lakini vile vile tupo kwenye maandalizi ya kufanya procurement ya consultant.
The President of Zanzibar and Chairman of the Revolutionary Council, Dr. Hussein Mwinyi, has led hundreds of mourners at the funeral of former government minister Burhan Haji Sadat, who was laid to rest at Kiembe Samaki, and Member of Parliament of Kwahani, Ahmed Yahya Abdul Wakil, who was buried at Muyuni in South Unguja.
Nimeamua kufanya mambo mawili. La kwanza ni kwamba kueleza juu ya masikitiko makubwa ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeyapata baada ya kupokea taarifa ya msiba ama ya kifo cha Mheshimiwa mbunge mwenzetu, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kwahani. Ni pigo kubwa sana.
May their souls rest in peace. Amen. Now, residents from Old Moshi West Ward in Moshi District, Kilimanjaro region, have commended the government for restoring natural waterways of the Nanga Ravine, a development that has helped to stop floods entering their homes. Restoration of the river and at Nanga Ravine has been implemented by Pangani Basin Water Board.
Tuliokuwa tumeipitia kuhusu swala la mafuriko, tulikuwa tunateseka sana. Yaani kutoka hapa tuende mpaka hadi tukakute barabara ya lami, ina maana unavuruga maji, hakuna usafiri wa aina yoyote, maana maji yamezagaa barabarani, ya maji yanaingia mpaka manyumbani, mifugo ilikuwa inaenda na mafuriko. Kwa hiyo tulikuwa tunapata mateso makubwa sana. Shule yetu inavamiwa na maji, watoto wanakaa miezi mitatu hawaendi shule.
Kwenda umbali wa kama mita 1700, kilomita 1.7. Tumeshazifanyia kazi karibu kilomita 1.6. Kwa hiyo tumebaki kipande kidogo tu kwa ajili ya kukamilisha kwenye korongo hili. Lakini bado tunalo korongo jingine ambalo pia liko upande wa chini zaidi, ambalo nalo tukipata rasilimali.
The Minister of Works, Innocent Bashungwa, has directed the removal of all experts from Crown Tech Company that is overseeing construction of the 50-kilometer Sitalike to Mlele Road in Katavi region due to delayed construction work.
Kwa ujumla, utekelezaji wa ujenzi umefikia asilimia 14.7 ukiwa nyuma kwa asilimia 23.7.
Yaani alikuwa awe ameshakamilisha asilimia 38.4 mpaka sasa, lakini yuko nyuma kwa asilimia 23.7.
Consultant achukulie hatua za kimkataba. Hatutaki maconsultant ambao tunawalipa hela na mnasimamia miradi kwa niaba yetu, alafu mnakuwa mnawapetipeti tu makandarasi. Huyu CR7 mimi kwenye hii nchi popote mnako ambapo mna miradi sitawaacha mpumue mpaka mbadilike.
Kwa hiyo ni barabara ambayo itafungua uchumi mkubwa wa wananchi mmoja mmoja. Mheshimiwa Waziri, huku sisi tunatoa mpunga kuanzia Januari mpaka Disemba, hakuna kupoa.
The international organization World Travel has once again nominated Serengeti National Park to vie the Best Park in Africa award and Mountain Kilimanjaro as the Best Tourist Attraction award for the year 2024.
Kwa upande wa hifadhi za taifa tuna maeneo mawili ambayo ni hifadhi ya taifa ya Serengeti ambayo yenyewe imechaguliwa kwenye kipengele cha hifadhi bora Afrika, Africa's Leading National Park. Lakini kwa upande wa mlima Kilimanjaro imechaguliwa kama kivutio bora katika Afrika kwa mwaka 2024.
Well, that is the end of national news. Business news is next after this short break. And in business news tonight, CRDB Bank, through its CRDB Foundation, has entered into an agreement with Tanzania Breweries Limited, TBL, to empower barley farmers so that they can sell their crops to the brewery.
Wenzetu wa TBL wamekuja na program ambayo ni nzuri na ni muhimu ya contract farming, na sisi tumeungana nao kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata pembejeo na kila hitaji lao ili waweze kuliridhisha soko lililoletwa kwetu na Tanzania Breweries.
TBL is proud to be Tanzania's top manufacturer, top employer, and key partner in socio-economic development in the country. TBL invests significantly in people, manufacturing, and the supply chain that supports approximately 1.7 billion T shillings of economic output directly and indirectly each year. To achieve this, TBL depends on high-quality agricultural crops to brew its beers. High-quality crops grown by Tanzanian farmers. TBL started a direct contract farming program in 2019 and has so far engaged with 4,500 farmers from the Dodoma, Arusha, and Manyara regions.
Pigeon peas farmers in Iramba district, Singida region, have sold their harvest at profitable prices through the warehouse receipt system only a week after refusing to sell at lower prices through the Tanzania Mercantile Exchange TMX system.
Mfumo ni mzuri sana, hakuna mtu anayepinga serikali. Sisi tuko bega kwa bega na Mheshimiwa Rais katika kumsapoti kwa hili, maana lengo na mazumuni ni kwenda wote mbele, serikali ipate na sisi tupate.
Tumefanya soko kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni TMX. TMX soko lao limekuwa dogo shilingi 1020. Tukapata kibali cha kutumia njia nyingine ya inbox, ambayo inbox maana yake ni kuwaita wanunuzi wengi waje washindane bei pale.
The business community in Arusha has called on the government to review the 0.3 service levy charge on raw materials, as it is causing many traders to close down businesses.
Kwa niaba ya wafanyabiashara Arusha, tunaiomba serikali iweze kusikiliza swala letu la malalamiko kuhusu uboreshwaji wa tozo. Kama serikali itashindwa kuwasikiliza wafanyabiashara kwa wakati, kuna hatari ya maamuzi ya wafanyabiashara kwenda kinyume Na matarajio ya serikali.
Watu wengi hawana elimu ya msingi ya uelewa wa hii service levy, hasa kwa wafanyabiashara waliopo katikati. Kwa upande wa wafanyabiashara walioko hapa kati hawaelewi kabisa hii service levy ukusanyaji wake ni vipi.
Hata wote mnalijua kabisa kwamba Mheshimiwa Makonda wakati akiwa katibu mwenezi anapita huko sehemu mbalimbali, hizi changamoto alikuwa anatatua changamoto mbalimbali. Kwa hii itakuwa ni mojawapo tu, hatuamini kama itashindikana, ila tunachoamini ni kwamba Makonda atalitatua hili tatizo.
Well, that is the end of business news. Sports news is next. Welcome back, and in sports news. Now, Tanzania People's Defense Force TPDF Lugalo hockey team has boasted of winning their games in the Special 5 Players team competition that is expected to be played at the JMK Youth Park grounds in Dar es Salaam.
Tukijiandaa na mashindano kwa ajili ya Five Side ambayo itafanyika pale JM Park Kidongo Chekundu, lakini pia baada ya hapo tutakuwa na mashindano ya Guru Nanak ambayo yatafanyika Tanga mwezi wa 5. Hivyo tupo hapa kwa ajili ya hayo maandalizi, tukiendelea na ratiba za kujiandaa vema, maana tumekusudia kufanya vema katika mashindano yanayokuja mbele yetu.
Tunaanza na bonanza la Five Side ambalo litafanyika pale JM Park. Kwa hiyo itakuwa ni mashindano ambayo yanatumia wachezaji watano watano. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni sehemu ya training kujiandaa na mashindano ambayo tutakwenda kushindana nayo Tanga, yale ya Guru Nanak ambayo itafanyika mwezi wa 5.
The president of Tanzania Professional Boxers Association, Japhet Kaseba, has called on boxers to support Twaha Kiduku when he fights Harpreet Singh from India on Wednesday in Morogoro.
Mwenyewe anapopigana Mtanzania na mtu mgeni, natakiwa lazima wote tuwe nyuma ya Mtanzania, kwa sababu hii ni faida ya taifa, ni faida ya wewe mwenyewe pia, kwa sababu Kiduku akishinda maana taifa limeshinda. Kiduku akishinda maana mabondia wa Tanzania wazidi kupeperuka. Kwa hiyo natakiwa lazima tumwombee, hata kama wewe ni mpinzani wake, ni adui yake. Kwa sasa hivi lazima umpendelee na umwombee Kiduku afanye vizuri, kwa sababu heshima itarudi ndani ya Tanzania, heshima itarudi kwetu. Kwa hiyo hata wewe utakuja kucheza na Kiduku, utacheza na mtu ambaye tayari ameshakuwa na level juu zaidi.
Athletics Tanzania has said they intend to use the open tournament to get athletes to represent the country in the African Championship in Cameroon in June this year.
Jopo la makocha ambalo litachaguliwa na kamati ya ufundi ndio litachagua timu pamoja na makocha ambao watasimamia timu yetu ya taifa ya riadha ambayo itawakilisha nchi katika mashindano ya ubingwa wa riadha kwa Afrika ambayo yanafanyika nchini Cameroon mwezi wa 6. Naam. Na vile vile labda niongezee tu kwamba Tanzania tumepata heshima tena kwenye hii kanda ya 5 ya kiriadha. Tutakuwa wenyeji wa mashindano ya riadha kwa vijana wetu ambao wako chini ya miaka 20 na miaka 18.
And that sports item ends our news bulletin for tonight. My name is Khadija Zimbwe. Thank you for watching and good night.